Swali pia ambayo imeweza kutufikia pia, kuna swali linasema kwamba endapo inatokezea mtu amefikia, amekopa, lakini aliweza kupata uwezo ama amepata uwezo wa kulipa lile deni, lakini akasema ama akalighairisha kwanza, na mwisho wa siku ikafikia mauti yake. Je, vipi hali ya mtu huyu?
Bismillahi rahmani rahim. Almuslimu idha iqtaradha malan au haqqa ghairihi faalayhi radduhu inda alyusri. Muislamu akipewa amana ya kukopeshwa kitu au haki ya mtu kisha akapata uwezo wa kulipa, basi na alipe mapema. Wal aslu fi ad-daini yajibu tawthiquhu wa kitabatuhu wal ishhadu alayhi. Na deni asili yake inatakiwa deni liandikwe kumbukumbu zake na liwekewe maelezo na pia pashuhudishwe mashahidi katika wakati wa kukopeshana. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, mkikopeshana kwa deni au deni kukopeshana, basi kwa muda maalumu andikianeni. Kwa hivyo huyu mtu aliyepata uwezo wa kulipa kisha hakulipa kwa makusudi, akachelewesha haki za watu, basi huyu atakuwa amefanya dhulma. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matlul ghaniyi dhulmun. Amesema Mtume sallallahu katika hadithi ya kwamba kuchelewesha kulipa deni kwa yule aliyekuwa na uwezo wa kulipa, basi hiyo ni sawa na dhulma. Kwa hivyo asifanye hivyo, kwa kuwa uwezo nao tayari wa kulipa, alipe mapema kabla ya kufikia wakati wa kufa. Ama akichelewesha kwa makusudi mpaka akafariki aliyekuwa deni analo, atakuwa amefanya dhulma kwa mwenye haki, kwa sababu kuchelewesha haki ya mko mwenyewe ni kudhulumu. Taakhirul haqqi an sahibihi dhulm. Kwa hivyo haifai kufanya hivyo, na alipe mapema, na ikiwa kulipa basi warithi wake watalipa katika mali yake ile ambayo anamiliki yule mtu aliyefariki aliyekuwa na deni mwenyewe, na ikiwa amefariki aliyekuwa hana mali pengine, basi ile deni itahamia katika wale warithi. Yaktasama daina alwarathatu bainahum ala hasabi ansibatihim, watagawana deni lile wote warithi wale kwa mujibu wa kila mmoja na fungu lake katika fungu la mirathi. Kwa hivyo deni lazima lilipwe katika mujibu wa sheria, mithali amekufa aliyekuwa deni hilo analo. Wallahu tabaraka wa taala alam.
Na endapo itatokezea hawakulipa wale warithi wa deni lile, ima kwa makusudi au la kwa kuwa hawana cha kulipia deni lile, inawezekana ni kubwa zaidi.
Naam. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nafsul mu'min marhunatun bidainiha hatta tuqdha au hatta yuqdha fi riwaya. Amesema katika hadithi sallallahu alayhi ya kwamba deni la mu'mini, maana nafsi yake imefungamanishwa na deni lake mpaka lilipwe. Kwa hivyo nafsi yake inakuwa ni rehani, maana imening'inia katika amali zake, hailipwi chochote katika khairi mpaka deni lake kwanza lilipwe. Lilipwe ndiyo hapo itakuwa yuko huru na kile ambacho umefunganishwa na katika dhima yake. Kwa hivyo ikiwa warithi wale hawakulipa kwa makusudi, kwa kuwa hawakuhusiwa kwamba kulipa deni lile, itakuwa wao wana dhamana mbele ya Allah kwa kuwa wana uwezo wa kulipa ikiwa uwezo huo nao. Ama ikiwa hawana uwezo wa kulipa na deni lile pengine lilikuwa halikuandikwa, halina ushahidi kamili, wao udhuru wanao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawana dhamana yote wala dhima mbele ya Allah mtukufu. Na pia ikiwa huyu aliyekufa vile vile amefariki, aliyekuwa ilikuwa ana nia ya kulipa, isipokuwa mauti imemkuta mapema kabla ya kulipa deni lake, basi huyo pia hana dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atamlipia deni lile kumsamehe yule mtu ambaye anadaiwa, kwa kuwa alikuwa nia yake ni kulipa, na matendo hulipwa kwa nia. Amesema katika hadithi sallallahu ya kwamba innamal a'malu binniyat, matendo kwa nia. Kwa hivyo ikiwa nia kulipa anayo, lakini mauti imemkuta mapema kabla ya kulipa, basi deni lake litakuwa kwa Allah linafutwa moja kwa moja. Ama ilikufa aliyekuwa deni analo na nia yake ni kudhulumu, huyo anafuliwa alikuwa ni dhalimu siku ya Kiyama, na atamlipa yule mtu amali zake na wala si kumlipa mali. Akhira kuna kulipana mali, kuna kulipana matendo mema, kubadilishiwa, kuhamishiwa kwa mtu mwingine, kwa kuwa hiyo ni haki yake. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.